Jina naitwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Mwanza. Ninao furaha kuwatangazia wananchi wa mkoa wa Mwanza kwamba tarehe 29 tutakuwa na ziara ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika mkoa wetu wa Mwanza. Mheshimiwa Rais anatarajia kuwasili katika mkoa wetu wa Mwanza tarehe 29 mchana na atakuwa na ziara tarehe 30 ya kukabidhi zana za uvuvi kwa wavuvi na vikundi mbalimbali katika kanda yetu ya Ziwa. Wanufaika wa mradi huo wako katika mikoa yetu ya kanda ya Ziwa. Na watu wenye shughuli hii walioratibu zana hizi za uvuvi ni Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kwa hiyo mimi nawatangazia kama mkuu wa mkoa juu ya ujio wa Mheshimiwa Rais, na nitumie fursa hii kuwaomba wananchi wa mkoa wa Mwanza kujitokeza kwa wingi katika mapokezi kuanzia siku ya tarehe 29 katika uwanja wa ndege wa Mwanza na tarehe 30 katika shughuli ya ukabidhi zana za uvuvi itakayofanyika katika uwanja wa Nyamagana. Taratibu zote na maandalizi yote yamekwisha kufanyika. Kwa hiyo na milango ya uwanja huo itakuwa wazi kuanzia saa 12 asubuhi. Mageti yote yatakuwa yamefunguliwa na wananchi wengi watapitia katika kituo cha stesheni na kupita nyuma ya uwanja. Milango yote itakuwa imefunguliwa. Mnakaribishwa wananchi wote, viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa, mnakaribishwa wananchi wote tuje kumlaki Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amefanya kazi kubwa na ya kihistoria katika mkoa wetu wa Mwanza na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba wananchi wote watapata fursa ya kuja kumlaki na kumsikiliza Mheshimiwa Rais tarehe 29 katika mapokezi na tarehe 30. Nawakaribisha wote. Na nyie waandishi wa habari, niwaombe tuendelee kuhabarisha umma wa wananchi wa mkoa wa Mwanza na mikoa jirani ya kanda ya Ziwa kuhudhuria kwa wingi katika mapokezi na katika mkutano wa hadhara utakaofanyika katika uwanja wa Nyamagana.
Kwa majina naitwa Michael Lushinge Masanja Smart, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza. Ndugu zangu wana CCM pamoja na wakereketwa na wananchi wote wa mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla, mkoa wetu utapata ugeni mkubwa kabisa wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ataingia mkoani kwetu tarehe 29. Kwa heshima kubwa nawaomba mjitokeze kwa wingi siku ya mapokezi hiyo tarehe 29, kwa sababu tunapata ugeni mkubwa huo. Kwa hiyo niwaombe sana wanakanda ya Ziwa na wanamwanza kwa ujumla tujitokeze kwa ajili ya kumpokea uwanja wa ndege hiyo tarehe 29, lakini pia atapita kwenye jengo letu la chama hapa kwenye Round Zero, pia napo tujitokeze tuwe kwa wingi, kwa sababu atasimama pale kwa ajili ya kutupa salamu. Lakini pia niwaombe tarehe 30 atakuwa na mkutano pale kwenye uwanja wa Nyamagana. Kwa hiyo niwaombe sana pale, tutapata kumsalimia na yeye atatusalimia, lakini pia ni fursa sasa ya kumuona ana kwa ana rais wetu, kwa sababu tunaona rais wetu mambo anayoyafanya kwenye mkoa wetu na kanda ya Ziwa kwa ujumla ni mambo makubwa sana. Lakini tumekuwa tu tukisikia miradi mikubwa ya shule, ya afya, mabilioni ya shilingi yanaletwa.
Kuna miradi mikubwa ya kimkakati, kuna daraja la Kigongo Busisi. Daraja lile wakati ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu wakati naingia, daraja lile lilikuwa asilimia 28, lakini sasa hivi liko asilimia 82 nafikiri na zaidi. Kwa hiyo tunampongeza sana, lakini pia kuna mradi wa SGR ambao nao unaendelea vizuri na miradi mingine kwa kweli yote iko vizuri. Sisi tunamshukuru na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi anavyoendelea na kuleta pesa nyingi za maendeleo kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Lakini kipekee kabisa naomba nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa CCM Taifa anapoadhimisha siku yake ya kuzaliwa ya tarehe 27. Namwombea afya njema yeye na familia yake. Mungu aendelee kumlinda na kumtunza kwa ajili ya taifa letu kwa ujumla. Asanteni sana kwa kunisikiliza wanahabari, asanteni sana.